Jana Nairobi nchini Kenya, katika kuadhimisha Sabasaba Day, pamefanyika ni concert hii ambayo imekutanisha wasanii mbalimbali. Lengo hasa la hii concert ambayo imepewa jina la Shujaa's Memorial Concert ilikuwa ni kwa ajili ya kuwakumbuka wale ambao wameuawa katika maandamano ya kupinga muswada wa fedha, na wasanii wengi sana wamehusika pale, wasanii wakubwa kabisa Khaligraph, Bien, Fena, Nameless, Octopizzo, Juliani, Eric Wainaina pamoja na wasanii wengine wengi sana waliperform pale. Imagine mahasimu Octopizzo pamoja na Khaligraph walishare stage moja hiyo jana. Lengo lilikuwa ni kuwaenzi wale ambao wameuawa katika maandamano yaliyofanyika huko nchini Kenya, ambayo unajua kwamba bado vuguvugu linaendelea na bado wengi wanamtaka Rais Ruto ajiuzulu, aondoke. Wanasema Ruto must go. Lakini sasa kwa hiyo vijana wengi sana Gen Z walijikusanya katika uwanja wa Uhuru Park kwa ajili ya kuwakumbuka ambao waliuliwa na polisi. So walikuwa pale wamebeba misalaba hii ambayo ina majina ya waliouawa, unaona, pamoja na umri wao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vijana wengi sana walijaa pale, shughuli zikawa zinaendelea, kwa kuna speech mbalimbali, wasanii wakatumbuiza, na hiyo inaonyesha namna ambavyo Gen Z wameendelea kuwa na nguvu sana nchini Kenya.
You lie in a cold room. I wept and wailed to no avail. Justice had failed to be your shield and defender. I'm sorry, son. Sorry for my silence. Yes, son, I watched the news and social media too. I saw your bullet-riddled body, your brains blown out too. I'm sorry that what should have cost you sweat, at most tears, has cost you blood. Your blood flowed like a river. Son, your love for literature molded you into an indomitable patriot. And yes, I heard the chants and the song reverberating echoes of resolve. Oh, but son, my heart only sings for one. It is not.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.